Mwanaume MB Data.
Okay.
Wanawake Miss Erica bado, hata kama wengi wapendi kusema Natasha.
Natasha la bamba la namba.
Kipindi hapo nilikuwa queen video ndio. Nilipata ujauzito nikajifungua.
Tuambie siri ya mahusiano yako na nani mwenye unakuwa naye kimapenzi. Abagenzi ba Platform Show tubaramutse.
Platform Show. Platform Show.
Abagenzi ba Platform Show tubaramutse. Ni Mr Champagne hapa. La force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Na kipindi chetu kinaitwa Changamoto. Changamoto hatuiti n'importe qui. Hapana. Tuko tunaita watu ya lazima. Tunaita watu wazuri. Tunaita watu wa kupendeza. Nani atakatala? Leo nimebahatika kukutana na dada mzuri, mrembo, wa kupendeza sana. Iko na mwili moya ya ajabu. Yaani ukimuona tu lazima ufanye nini? Utepete. Anaitwa Mina. Alikuwa Queen Video. Mina ni mwanamke ambaye hautamsikia alisafiri anaenda na bisi, anaenda na mandege ya mvio. Analala usingizi, ashashuka tu ashafika. Nani atakatala? Mina, jambo.
Jambo.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, Mina, macho yako niko nakuwa nikikuangalia, mimi hivi nasikia chair de poule zinatoka. Mina ni mzuri sana wandugu wapenzi, manake hiyo misioni ya ajabu sana. Changamoto, changamoto. Mina, tuambie nani, tuambie siri ya uzuri wako. Uko mzuri sana. Mina unapendeza sana. Mina uko na temwa ya ajabu sana. Tuambie siri ya uzuri yako.
Kujipenda.
Kujipenda. Mina anasema siri ya buzuri yake ni kujipenda. Banani abajipendi, babaya muko wapi? Mujikaze mujipende. Na mwe mkuwe na buzuri kama ya Mina. Mutaweza. Tunaendelea na kipindi chetu na Mina. Mina, ulikuwa Queen Video lakini muda fulani tukaona mambo ya Queen Video umeacha, hatujui umeacha kwa nini?
Kipindi hapo nilikuwa queen video ndio. Nilipata ujauzito nikajifungua. Niliacha kwanza ili nifanye jukumu kama mama la mtoto wangu kwanza. Yeah, hivyo tu.
Mina baada ya kubeba ujauzito aliamua kuacha kwanza Queen Video, lakini hajamaanisha kusema kwamba ameacha Queen Video, hapana. Bado angali na sapoti mziki wa Buja Flavor. Swali langu nataka nimuulize Mina. Mina, leo kwenye mziki wa Burundi tuna wasanii wengi sana na tunajua wewe uko mwanamke ambaye unasapoti wasanii, uko karibu sana wasanii, uko karibu na watangazaji, uko karibu na wa DJ, na kuna wasanii ambao unawasapoti kipesa, unawasapoti kimashauri. Sasa kwa sasa nilikuwa nataka neno moja uniambie kama wewe Queen Video juu na kuita Queen Video juu haujaacha kuwa Queen Video, na wakati uko unasapoti wasanii inamaanisha kwamba na wewe ni kama uko mugame la muziki, na ukiona wanakuitisha kipindi cha changamoto ujue uko mtu wa ajabu sana kwenye Buja Flavor. Nikisema uko mtu wa ajabu sana manake uko mtu wa kawaida. Nani atakatala? Sasa Mina, swali langu ni hili. Kwa wasanii wa sasa hivi, kwa sasa kwenye muziki wa Burundi, msanii gani mwenye wewe unaona kabisa anapiga hatua, wanawake na wanaume?
Mwanaume MB Data.
Okay.
Wanawake Miss Erica bado.
Miss Erica.
Miss Erica ndio.
Mina anasema MB Data na Miss Erica. Wandugu wapenzi, wasanii tuko wengi. Mimi mwenyewe kwanza pa msanii. Ni ajabu sana. Kwenye Burundi una neno?
Ndio.
Tuendelee.
Katika wasanii nimesema Miss Erica, ila tuna msanii ambaye anasaidia mziki sana.
Ndio.
Tena anajituma kwa nguvu na mziki. Kama sio yeye hatopata faida, ambao wako nyuma wataupatia iko faida.
Ndio.
Hata kama wengi wapendi kusema Natasha.
Natasha la bamba la namba. Natasha noma. Nani atakatala? Na tukisema Natasha tunasema ubibona gute. La brochette, la bosse.
La miembe.
Ah?
La miembe.
La miembe. Nani atakatala mama? Doja Natasha mimi niko hapa anasema hivi, kuna neno moja alisema mwenye akusikia chunga mimi nirudilie. Anasema hivi, Anamkubali Natasha kwa vitu ambavyo yuko anafanya. Hata kwa leo kama amuoni faida, lakini wewe watakuja nyuma wataona faida ya Natasha iko nafanya. Changamoto, tunaendelea na changamoto. Mina, swali la kufata, watu wanataka wajue Mina anatoka na nani, mtoto mzuri, nani mwenye anakuwaka na dépense kwa Mina? Mina, tuambie siri yako ya pesa yako. Ushatuambia siri ya uzuri wako, tuambie siri ya pesa yako, na tuambie siri ya mahusiano yako na nani mwenye unakuwa naye kimapenzi.
Kwanza nikosoe neno ambalo ulilosema eti nani anayetegemea uzuri. Kutegemea mimi nikiwa katika mapenzi sio eti kutegemea. Yaani pesa ya mwanaume ananipa mimi sio eti anakuwa amenipa ili nijitengeneze, yani anaongezea.
Changamoto. Nani atakatala? Banaume msikie sasa. Mimi na kisiko pale, msizane sana nategemea mwanaume bongo. Mimi nategemea mwanaume. Ni mwanamke mwenyewe anajijua, mwanamke mwenyewe anajicontrol, mwanamke mwenyewe anajidebrouiller. Bale mwanamke mnaenda mnaikala sasa ushafunga hivi mikono sasa. Nachunga mwanaume anipe franga. Ah, mimi na eko vile. Ni mwanamke mwenyewe anajijua, ategemee mwanaume. Tuendelee mama.
Yaani pesa yeye anayonipa mimi ni ya kuongezea tu, kwa sababu pesa ya kwangu tayari ninayo. Mimi ni mfanyabiashara, si eti.
Ndio mama, nani atakatala? Mimi mwenyewe kwa niko nakuangalia hapa, paka kwenye niko nasikia natetemeka, nasikia natetemeka. Iko sawa nikurukie. Wala mimi na wewe bakuache kabisa. Mimi nasema ategemee mwanaume, yani akikuwa na relation na mwanaume, c'est normal. Relation c'est normal. Kwa watu yote ni kawaida, kwa wanawake wote ni kawaida. Lakini yeye sio mwanamke mwenyewe anategemea mfuko wa mwanaume, hapana. Anafanya business yake, ni mtu mwenyewe anafanya uchuruzi. Ya leo tunataka tujue uchuruzi wa Mina na tujue nani mwenye sasa iko natoka na Mina la queen video. Mina la beauté. Siwezi nikakuita juu na wanaume bengi masi wanza itana, oh chérie, nani anamuita sema nini chocolat, baikuita chocolat banakushusha niveau, bakuite jet privé, bakuite Lamborghini. Sasa Mina nani BMW RAV4.
Sema we.
Mina we nani mwenye anakuitaka RAV4?
Hapana, Rafika unaniteremsha bei.
Mina nakatala RAV4, Mina mwita Lamborghini.
Mahusiano yangu yako private, so ya kutangaza, lakini yupo ambaye inatoka na hivi.
Ndio.
Nikisema eti niko single inakuwaje sasa? Sitakuwa nasema uongo. Mimi ninaye mtu ambaye tunatoka naye, na wenye wanafuatilia simu yangu na ni status zangu, yale ni maisha ya simu, sio maisha yangu kabisa. Lakini katika maisha yangu binafsi mimi na kama mimi I have someone.
Tuna mwangalie sasa Aisha msawa wani. Oh Mina. Sasa wandugu wapenzi, mulisikie bien. Hapa niko na Mina mtoto mzuri. Wandugu wapenzi kweli. Mimi nipate kia hivi. Naweza kwa luenge. Naweza sikia raha sana. Mwenye anatokana na Mina, Mina hataki kumsema hapa kwenye kamera. Hiyo ni banaita vie privée. Alisema mwanglais, mi anglais na nilikuwa nizingua sometime chonga nipime private.
Mwenye hapendi kutajwa tajwa.
Ye mwenyewe hapendi kutajwa tajwa. Papa kwenye huko tunakusalimu, tunakusalimu. Mimi nataka kukutaja lakini tunajua kwenye huko unafanya maevre. Ewane uko na mtoto mzuri. Mimi nabisema walai. Uko mtoto, mimi niko Mr Champagne, niko hivi nishakuwa msanii mtangazaji. Wasanii watangazaji waliingia mkazi yetu na sisi tunataka kuonyesha kama na sisi tunayo kazi sana. Tunayo kazi ya utangazaji. Mimi au shangali kuona Mr Champagne anakuuliza maswali.
Eh bana, ndio swali kwa na mimi kwa nataka nianze kuuliza maswali. Nitakuwa journalist, nilikuwa nataka nikuanze. Pardon Mr Champagne.
Emission la Vuma sasa.
Pardon Mr Champagne.
Ndio.
Tangu siku gani ulianza kuwa journalist? Mimi hivi tutafanya maturu. Ukimaliza kuniuliza na mimi ndakuuliza.
Walai.
Haiwezekani sindawishi.
Ndugu wapenzi, Mr Champagne, la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Ba DJ banaingia mkazi yetu, batangazaji nao maisha kwa ba journaliste. Hivi na mie naanza kazi ya bu journaliste. Ba journaliste baishaanza imba, ba DJ balishaanza imba, na mie Mr Champagne na mimi nasema acha na mimi leo nianze emission ya kuonesha kama hata kama tunaimba na sisi tunaweza kazi yote. Ndio maana nilikuwa kuuliza ma question, unasikia siko bien siko mbaya.
Mr Champagne, ma question yako yako bien, lakini question yangu inakuya hivi.
Ndio. Okay.
Nani atakufanyia promo we? Utajifanyia au utatupatia na sisi kazi ili tuwe wa journalist tuanze kuwa tunakuuliza?
Kama watufanyi promotion tunaloga.
Zitavuma sana.
Tunakushukuru Mr. Champagne, unajishaua shaua sana hivi vyote kusema ujishaue shaue vilikuwa hai pako tuanzie anzie. Mimi nakushtukia tu unaniita vitu gani? Na mie
Mimi nako mzuri sana, tusikatie emission hapo, tuachie pale, emission inaisha.
Platform Show. Platform Show.